Ibrahim Traore ni kiongozi wa kijeshi na rais wa Burkina Faso aliyetawala baada ya kuchukua madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi mnamo Septemba 2022. Hadithi ya maisha yake ni ya kipekee sana, ikionyesha mabadiliko makubwa katika siasa na utawala wa taifa la Burkina Faso. Hapa ni muhtasari kidogo tu juu ya maisha yake. Ibrahim Traore alizaliwa mnamo Machi 14 mwaka 1988 katika nchi ya Burkina Faso. Hata hivyo, waungwana wanasema tarehe yake kamili ya kuzaliwa haijulikani, kwani hiyo ni tarehe mbandiko. Alikulia katika familia ya kijeshi na alikuwa na hamu ya kufanya kazi katika jeshi tangu utoto wake. Aliingia katika jeshi la Burkina Faso ambapo aliendelea na mafunzo ya kijeshi na kupanda vyeo mbalimbali. Katika safari yake ya kijeshi, Traore alifundishwa mbinu za vita, usimamizi wa majeshi na uongozi wa kijeshi. Traore pia aliweza kupata nafasi katika majeshi ya Burkina Faso na alikuwa mmoja wa makamanda wa kijeshi walioshiriki katika mapigano ndani ya nchi na vita dhidi ya makundi ya kigaidi. Katika kazi za kijeshi na kujiinua kwa haraka kama afisa wa kijeshi, Ibrahim Traore alifanya kazi katika maeneo mbalimbali ya kijeshi ndani ya Burkina Faso, akichukua majukumu mbalimbali ya uongozi na akifahamika ama alijulikana kama kiongozi mwenye mbinu bora za kijeshi, na alichukua nafasi za juu katika majeshi ya nchi hiyo. Traore alihusika moja kwa moja katika mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi yanayoshambulia maeneo ya kaskazini na mashariki mwa Burkina Faso, ambapo usalama ulikuwa ukiendelea kuwa changamoto kubwa katika maeneo hayo. Traore alionyesha ufanisi mkubwa katika kudhibiti hali ya usalama katika maeneo hatarishi, na Traore hakuchoka kushirikiana na viongozi wa kijeshi ili kuhakikisha usalama wa raia. Hii pia ilimjengea umaarufu katika jeshi na katika jamii ya Burkina Faso na ikamfanya kuwa mmoja wa viongozi muhimu wa kijeshi. Mnamo Septemba tarehe 30 mwaka 2022, Ibrahim Traore aliongoza mapinduzi ya kijeshi dhidi ya Rais Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye alikuwa amechukua madaraka kwa njia ya mapinduzi mwezi Januari mwaka 2022. Damiba alikumbwa na changamoto kubwa ya kushindwa kupambana na makundi ya kigaidi ambayo yalikuwa yakiendesha mashambulizi makali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa Burkina Faso. Viongozi wa kijeshi akiwemo Ibrahim Traore waliona kuwa serikali ya Damiba ilishindwa kutoa usalama wa wananchi, hivyo walichukua hatua na kumwondoa madarakani kwa mapinduzi. Mapinduzi hayo yalifanikiwa na Traore alijitangaza kuwa rais wa mpito wa Burkina Faso, akiahidi kuleta amani, usalama na utulivu kwa taifa lake. Baada ya kuchukua madaraka, Traore alionyesha msimamo wa kupinga misaada ya kijeshi ya kigeni hasa kutoka Ufaransa na Umoja wa Mataifa. Alitaka jamii ya kimataifa kuzingatia maslahi ya Burkina Faso na alieleza kuwa nchi yake inahitaji kujitegemea bila kuingiliwa na nguvu za kigeni. Traore pia aliweka mbele masuala ya usalama wa ndani, akijikita katika kupambana na makundi ya kigaidi yanayoshambulia maeneo ya kaskazini na mashariki mwa nchi. Alipewa umaarufu na sehemu kubwa ya wananchi wa Burkina Faso, hasa vijana na watoto wadogo, kutokana na kauli yake ya kupigania maslahi ya taifa na kujitolea kuleta mabadiliko. Traore alijizolea umaarufu mkubwa sana miongoni mwa wananchi na vijana wadogo. Akaanza pia kufahamika na kwingine, hata huku Tanzania pia tukamfahamu. Baada ya kuchukua madaraka, Ibrahim Traore alikubaliana na baadhi ya mashirika ya kijeshi na siasa za Burkina Faso, lakini pia alikumbwa na upinzani kutoka kwa baadhi ya makundi ya kijamii na kisiasa. Hata hivyo, Traore ameendelea kushikilia msimamo wake wa kuimarisha usalama na kupigania uhuru wa taifa lake. Upinzani wa kimataifa hasa kutoka Ufaransa ulijitokeza kutokana na kauli yake ya kupinga ushawishi wa kigeni na kuzungumza wazi dhidi ya msaada wa kijeshi wa Magharibi. Ingawa upinzani huo ulikuwepo, Traore ameendelea kuungwa mkono na sehemu kubwa ya wananchi wa Burkina Faso ambao wanahisi kwamba mabadiliko ya kweli yanahitajika katika nchi zao ama katika nchi za Kiafrika. Matarajio yake ni nini Traore? Ibrahim Traore anaendelea kuonekana kama kiongozi kijana ambaye amekuja kutoa matumaini kwa watu wa Burkina Faso na kwa bara la Afrika kwa ujumla. Amejidhihirisha kuwa kama kiongozi anayepigania uhuru wa kisiasa, usalama na maslahi ya wananchi. Ibrahim Traore ambaye ni rais wa Burkina Faso ameweza kujipatia umaarufu mkubwa na upendo kutoka kwa watu wengi barani Afrika kutokana na mambo kadhaa muhimu, hasa kwa uongozi wake wa kipekee na hatua alizozichukua tangu alipochukua madaraka mnamo Septemba Mwaka 2022. Hizi hapa ni baadhi ya sababu zinazochangia kwa nini watu wengi barani Afrika wanampenda Traore. Jambo la kwanza ni kupinga uingiliaji wa nchi za magharibi. Ibrahim Traore amependwa kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akizitoa waziwazi na hadharani kupinga mataifa ya magharibi kuingilia nchi za Afrika. Ibrahim Traore ameonyesha msimamo wa kupinga uingiliaji wa kimataifa hasa kutoka katika nchi za magharibi katika masuala ya kisiasa ya nchi yake. Traore aliposhika madaraka alikosoa vikali ushawishi wa mataifa ya magharibi na mashirika kama Ufaransa katika masuala ya kiusalama na kisiasa, akisema kuwa nchi za magharibi zimekuwa zikichangia zaidi katika kuzorota kwa usalama na hali ya kisiasa katika Afrika kuliko kusaidia. Huu msimamo umemfanya Traore kuwa shujaa miongoni mwa watu wengi wanaotaka kujitenga na utawala wa kigeni. Jambo la pili ambalo limemfanya Traore kupendwa na watu wengi ni uongozi wa kijeshi na ujasiri wa kuiongoza nchi kwa ufanisi. Traore, tukumbuke kwamba ni kamanda wa kijeshi ambaye aliongoza mapinduzi dhidi ya rais wa zamani Paul Henri Sandaogo Damiba. Wengi na Waafrika hasa vijana wanamuona kama kiongozi mwenye ujasiri na ambaye anajiandaa kutoa mabadiliko katika bara hili. Hata baada ya kuchukua madaraka, alionyesha dhamira ya kuboresha hali ya usalama katika Burkina Faso, hasa katika vita dhidi ya makundi ya kigaidi yanayoshambulia maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Juhudi za kupingana na ugaidi na kuwaahidi wananchi wake usalama zimefanya watu wengi kumwona kama kiongozi anayeweza kuleta mabadiliko chanya katika taifa lake la Burkina Faso. Na sio tu katika taifa la Burkina Faso, bali katika bara zima la Afrika. Jambo la tatu ambalo limemfanya Traore kupendwa na Waafrika wengi ni kupigania maslahi ya bara la Afrika. Traore ameonyesha kujali maslahi ya bara la Afrika, akisisitiza kwamba mataifa ya Afrika yanapaswa kujitegemea na kuwa na uhuru katika kuchagua viongozi wao na njia za kujijenga bila kutegemea uingiliaji wa nje. Alisema kuwa Afrika inapaswa kudumu kwa mshikamano na kwa kuondoa ushawishi wa nje ambao hauwezi kufaidisha bara hilo. Vijana wengi barani Afrika, hasa katika nchi za Afrika Magharibi, wanampenda Ibrahim Traore kwa sababu ya mabadiliko ambayo anaahidi kuleta. Wengi wao wanahisi kuwa viongozi wa zamani wametawala kwa muda mrefu bila kutatua matatizo ya msingi kama vile umaskini, ukosefu wa ajira na ukosefu wa maendeleo. Traore ameweza kutengeneza picha ya kijana anayeweza kuchukua hatua za haraka na kwa ufanisi zaidi kuliko viongozi wa zamani, jambo linalomfanya kuwa kipenzi cha wengi, hasa vijana wanaotaka mabadiliko. Jambo jingine ambalo limemfanya Traore kuwa maarufu na kupendwa na watu wengi ni siasa za kujitegemea. Traore amekataa msaada kutoka mataifa makubwa duniani kama mataifa ya Ufaransa na Marekani, na badala yake ameonyesha nia ya kutatua ushirikiano wa nchi nyingine za Kiafrika na zisizo za Magharibi. Hii imemfanya kuwa mfano wa kiongozi anayejaribu kujenga Afrika yenye nguvu na uhuru wake mwenyewe. Kupambana na umaskini na ujinga, hii nayo imemfanya kupendwa na watu wengi. Ingawa huu mtindo wa siasa ambao bado unajitokeza kama ahadi ya Traore, ameahidi kuleta mabadiliko katika mfumo wa kijamii, ikiwa ni pamoja na kutoa kipaumbele kama elimu, afya na kuboresha maisha ya wananchi wa Burkina Faso. Hii nayo inampa umaarufu, kwani wengi wanataka kuona maendeleo ya kijamii na kiuchumi barani Afrika. Inawezekana hata wewe pia unampenda Traore. Jambo jingine ambalo pia limemfanya Traore kuwa maarufu Afrika na kupendwa na vijana wengi na watu wengi ni upendo wa watu wa Burkina Faso. Katika nchi yake ya Burkina Faso, Ibrahim Traore amejipatia umaarufu mkubwa kwa sababu ya hatua alizochukua za kupambana na ugaidi na kuahidi kuleta utulivu katika mazingira ya machafuko ya kisiasa na usalama. Watu wengi wanamuona kama kiongozi anayeweza kuleta amani na matumaini kwa nchi yao. Kwa ujumla, Ibrahim Traore anapendwa na wengi barani Afrika kwa sababu ya msimamo wake wa kupigania uhuru, kupinga uingiliaji wa kimataifa na kuahidi mabadiliko ya kweli kwa bara hili la Afrika. Traore anajulikana kama kiongozi anayeonyesha ujasiri wa kupigania maslahi ya watu wake wa Afrika. Hii inawavutia watu wengi wanaotaka kuona bara la Afrika likisimama kwa miguu yake mwenyewe. Ibrahim Traore ni kiongozi kijana wa kijeshi ambaye amejijengea jina kupitia mapinduzi ya kijeshi na kuahidi kuleta mabadiliko katika taifa la Burkina Faso. Anasifika kwa msimamo wake wa kupinga ushawishi wa kigeni na kupigania maslahi ya taifa lake, na amekuwa mfano wa matumaini kwa vijana watu wengi wanaotaka kuona mabadiliko chanya barani Afrika. Vipi, umempenda Ibrahim Traore?
Unatamani kuwa karibu na, unatamani kuwa rais sasa? Una ndoto za kuwa mwanasiasa? Vipi utafuata nyayo na hatua za Ibrahim Traore, kijana aliyezaliwa katika familia ya kijeshi na kukulia katika maadili ya kijeshi? Vipi utakuwa mzalendo wa taifa lako? Utakuwa mzalendo wa bara lako la Afrika kama Traore? Usiache kutuwekea maoni yako binafsi katika upande wa comment hapo chini. Hii ni OFFTRACK TV. Hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini kama hujasubscribe ili upate habari zingine tunazokuwekea hapa. Lakini pia kama unapenda kujiongezea maarifa ya kila siku kuhusiana na habari za kimataifa, hapa ni sehemu sahihi ya kwako wewe kuhakikisha kwamba unapata elimu, kwani tumekuwekea makala hapa hapa. Kila siku tunakuwekea makala kuhusiana na bara letu hili la Afrika. Mimi naitwa Masemako na hii ni OFFTRACK TV. Hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini, lakini pia kama unataka kufanya kazi na sisi, hakikisha kwamba unacheck katika namba ya WhatsApp ambayo inapita hapo chini ya video yako. Hii ni OFFTRACK TV, subscribe hapo chini. Kwa heri, karibu sana katika video zinazofuata.